Tunaposisitiza mabadiliko, ufanisi, mashirika yachangie, mashirika yalete faida, ni kulinda rasilimali za wananchi ambazo zimewekezwa ndani ya mashirika hayo, lakini pia ni kutekeleza ule msingi, lengo la kuundwa kwa mashirika haya. Wanasema mtu anachonga mwiko kuombea nini? Mkono wake, si ndio? Ile akipika sungue anatumia ule mwiko. Kwa na mashirika haya yameundwa ili serikali ipate nusra ya kwenda kutafuta fedha nje ili mashirika yachangie na mambo yaende vizuri. Kwa hiyo mabadiliko haya tunayafanya kwa nia njema kabisa ya kujenga nchi yetu, ya kujenga taifa letu. Kwa mfano huu, ingekuwa mkoa wa Arusha ni shirika, ningesema mkoa wa Arusha nao uko very innovative chini ya Makonda. Kila kukicha mara unasikia na mapikipiki, mara sijui ana Land Rover, mara sijui ana jambo gani, siku hiyo tumeona mabaluni. Sio, lakini ni innovations ambazo zinafanya mkoa unakuwa nini? Unakuwa hai na unaingiza mapato kwa halmashauri ya mkoa, lakini kwa wananchi mmoja mmoja, kwa sababu wanaokuja wanatumia fedha, si ndio? Mahoteli na watu wengine. Kwa hiyo mabadiliko haya yanaleta tija, ndugu zangu, tusiachukie, tuendane nayo pole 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 kwa pesa zetu, kila mtu, kila shirika kwa uwezo wake, mpaka tutafika kule tunakokwenda. Nimekuwa nikisema wakati mwingine tunaogopa mageuzi kwa hofu tu. Haya mambo ya kufuta mashirika, kuchanganya mashirika yameleta kelele nyingi sana. Unayemgusa waziri, shirika langu hili. Kwa mfano NDC. NDC jamani, nadhani toka mimi naanza kazi 77 naisikia NDC. Na wakati ule nadhani ilikuwa inafanya kazi nzuri sana. Mabetri yetu yale ya kijani kwa weupe na yakumbuka yalikuwa yanaitwa ni National. Mbali ya mabetri hayo wakati huo kuna sijui na lile la mipira ya magari kwa inaitwa nini? General Tyre. Yalikuwa yanazalisha angalau. Lakini kuanzia pale General Tyre ndio mfu kafa kabisa, kwa hiyo tumesema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Lakini NDC hujui yupo, hujui kafa. Kila mradi wake sufuri. Sijui alikuwa na mradi wa bonde gani, sufuri. Sijui ana mradi gani, hamna. Sijui ana chuma Liganga Mchuchuma, hakuna. Hao najiuliza, hasa huyu anafanya nini? Lakini ilipokuja pendekezo, huu sasa ondoshwe, wizara imeandika mabarua kila pahali, NDC yetu haiwezi kufutwa. Sasa inawezekana kabisa malengo yaliyowekewa hii kitu yalikuwa mazuri. Sasa inawezekana aidha yamepitwa na wakati, yarekebishwe, au haina kazi. Kazi zimechukuliwa na private sector. Kuna ma PPP huko, idara ya PPP inachukua kazi ya NDC. Kwa hiyo kufutwa kunajenga hofu au kuchanganywa kunajenga hofu. Lakini wakati mwingine ni hofu zisizo